Umbali ya zaidi ya kilomita 14 kutoka Tabora mjini mpaka kuja kufika katika kituo hiki cha Igambilo kinachotumika kulea watoto yatima. Watoto 80 yatima ndio wanaishi hapa katika kituo hiki, wakipatiwa hifadhi hapa ya malezi na mambo mengineyo ya huduma za kibinadamu. Ajali ya moto ambayo imetokea kuanzia majira saa 5 usiku ndio imesababisha vifo vya watoto watano. Baadhi ya mashuhuda ambao tumezungumza nao baada ya kufika katika kituo hiki cha Igambilo wanasema tatizo la hitilafu ya umeme ndio lililosababisha ajali hii ya moto.
Jana usiku tulivyotoka saa 2 kuswali, kwanza tuliingia tukaangalia TV, tukaambiwa tukalale ile saa 3. Taa zikaanza kunanili kusumbua, zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima. Ile balbu ilivyopasuka, cheche zikaanza kuruka. Tukawa tujazima umeme, cheche zilivyoanza kuruka zikarukia kwenye godoro. Tukawa tuna ile godoro tukawa tunalipiga piga lile, tulivyokuwa tunalipiga piga moto ndio ukazidi kuwa unazidi kuwa mkubwa. Yule nilikuwa nimelala naye ambao moto ulipoanzia tulipokuwa tumelala sisi kwenye godoro. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, pumzi ikawa hatuwezi kuhema vizuri, tukatoka nje. Kuna walemavu wawili, Amina Swalehe ambaye ana miaka 7, Nurati ana miaka 4 na Tatu ana miaka 4, ndio ambao kuwa wamebaki kwenye moto.
Polisi kata aliwapigia fire, na fire walipokuja wao ndo wakajaribu kwa kushirikiana na wanakijiji wakajaribu kuuzima moto, lakini tulikuwa tayari tumeshachelewa. Watoto wetu watano wakawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na tukio limeshatokea, wakawa wamefariki watoto watano na majeruhi watano ambao mpaka sasa hivi wapo hospitali ya Kitete.
Katika hawa waliofariki dunia, walemavu wapo
wawili, walemavu wawili, na hawa watatu walikuwa ni wazima.
Unaweza kutupa majina yao pengine kama unayo kwa haraka haraka?
La, hawa wawili ni wapya, hawana siku nyingi hapa kituoni. Nadhani matroni anaweza kukusaidia zaidi. Majina hata yametoka kichwani kwa kweli.
Watoto wote walikuwa ni wa kike?
Ni wa kike, wa kiume wanalala kule.
Naam, kwa taarifa zaidi tutaendelea kukujuza kadri ambavyo tutaendelea kupata taarifa kutoka katika eneo hili la tukio na mamlaka zinasemaje juu ya hili. Mimi ni Juma Kapipi, Tabora.
UFM kutoka Tabata.